Kupitia hivi vikaratasi, kiupande wangu mimi nasema kwamba ni majibu ya vilio vyenu kwa Mungu. Ndio Mungu aliamua kwamba, amen amen, ni majibu ya vilio vyenu kwa Mungu. Ndio maana Mungu akaamua kupitia conseiller wetu wa ministeri ambaye yuko Kinshasa, Papa Francois, na jitihada zote ambazo alizozifanya kwamba tupate hizi dokima, ni Mungu alitupa kupitia yeye. Amen amen. Na
Tunashukuru honorable wetu Yuma ambaye amepatikana huko Kinshasa kuweza kutupatia hii document kwa bure. Hakika tulihangaika sana, tunamshukuru sana. Sijui kama tutasema nini kuweza tena kupata hii document bila kulipa chochote. Si ni furaha hiyo?
Kulikuwa dysfonctionnement kidogo par rapport na hii document. Leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeipata na naona kweli iko en original. Basi tunasema Mungu wetu asifiwe sana na asaidie ndugu yetu Maître Yuma François Kazik kwa kazi ambayo anayofanya. Tuko mkono kwa mkono kama vile watoto wa Uvira sote kwa maendeleo ya jiji letu na tarafa letu la Uvira.
ATV, Amani TV DRC. Shirika tatu za kimaendeleo mkiwemo kundi la Injili To God Be The Glory Ministry ya Jimmy Yohana zimepata vyeti vyao vya serikali F9D hii Jumapili Juni tariki 11 mwaka huu kupitia shirika la Jufradi yake mwanasheria Yuma Kaziga Francois. Sherehe ya ugabizi wa vyeti hivyo imefanyika kwenye kata la Rombe ya kwanza jijini Uvira. Kwa mujibu wa kimratibu wa shirika la Jufrad Bwana Shabani Belikuni Elias, ni kwamba harakati hii inaambatana na malengo ya kushindikiza mashirika za kimaendeleo za Uvira kutekeleza miradi zao. Upande wa waliofaidi vyeti hivyo ni kwamba haikukuwa kazi rahisi kupata vyeti hivyo, ila kwa msaada wake Yuma Kaziga Francois wamevipata kwa bure.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo. Tumshangilie basi Kristo, tumshangilie basi Kristo. Kwa niaba ya To God Be the Glory Ministry na kanisa letu la Agape hapa, najua kwamba dokima hizi licha kwamba mimi kama kiongozi pamoja na viongozi wenzangu tumezipokea kwa furaha, lakini furaha ishii tu kwetu. Nina imani kwamba nyinyi mnafurahi hata zaidi kuliko sisi, kwa sababu kupitia vikaratasi hivi tulikuwa tunahitaji kufanya mikutano ya hadharani, tujaziane nguvu za kimungu. Sasa tulikuwa tunapata mablokaje za mingi. Instrument tuko nazo, watumishi tuko, lakini huko tulikuwa tunakimbilia tunakuwa bloqué. Lakini kupitia hivi vikaratasi, kiupande wangu mimi nasema kwamba ni majibu ya vilio vyenu kwa Mungu. Ndio Mungu aliamua kwamba, amen amen, ni majibu ya vilio vyenu kwa Mungu. Ndio maana Mungu akaamua kupitia conseiller wetu wa ministeri ambaye yuko Kinshasa, Papa Francois, na jitihada zote ambazo alizozifanya kwamba tupate hizi dokima, ni Mungu alitupa kupitia yeye. Amen amen. Na kupitia kilio chenu ambacho mlimlilia Mungu sana, kwa sababu tunapofanya mikutano tunajaziana nguvu. Kuna watu tumeshuhudia hapo Kasenga, watu walianza kunena kwa lugha, wengine walipata karama za kwanza kuombea wengine, wengine walianza kufanya vitu vingi. Yaani Mungu anahitaji tufanye mikutano ili tuambukizane, tujaziane nguvu za kimungu. Amen amen. Kwa hiyo na imani kwamba hapa sasa tunakuwa na uhuru favor. Amen amen. Yesu sasa anatuambia hivi, msizingishi tena dokima, kazi kwenu. Asante. Najua maneno ni mengi ya furaha, lakini machache yanatosha. Asante.
Tunashukuru honorable wetu Yuma ambaye amepatikana huko Kinshasa kuweza kutupatia hii document kwa bure. Hakika tulihangaika sana, tunamshukuru sana. Sijui kama tutasema nini kuweza tena kupata hii document bila kulipa chochote. Si ni furaha hiyo? Hii document tungelipia pesa nyingi, lakini juu ya upendo wa Kristo amekubali kutufanyizia kwa bure. Sijui kama niseme nini na nitamshukuru nini. Basi Mungu amufanikishe kwa kazi yote ambayo anaifanya. Amen.
Kwa kweli maneno ni mengi sana. Kama vile shirika la kiraia tuko mu province tatu na tuna antenne nyingi sana, lakini kulikuwa dysfonctionnement kidogo par rapport na hii document. Leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeipata na naona kweli iko en original. Basi tunasema Mungu wetu asifiwe sana na asaidie ndugu yetu Maître Yuma François Kazik kwa kazi ambayo anayofanya. Tuko mkono kwa mkono kama vile watoto wa Uvira sote kwa maendeleo ya jiji letu na tarafa letu la Uvira. Asante.
Tujulishe kwamba kusaidia shirika hizi zinazopata vyeti vya F92 vinatolewa naye mwanasheria Yuma Kaziga Francois ili kutekeleza maono yake kwa maendeleo ya mji na tarafa la Uvira kupitia shirika la Jufra. Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV kwa kuendelea kutufuata vema. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lisiem Tukwa. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone ama unaweza kupartager ima kusambazia wengine habari hii. Asante na kwaherini. ATV, Amani TV DRC.